Tumechoshwa na kero.
Hakuna cha nini? Wenyewe walitumia nguvu kuja kutufungia, afu leo tukisema kwamba tukubali, afu waje waanze kutuambia mambo ya siasa. Sisi kila mtu alikuwa na familia, ana duka lake, anakuja mtu anakwambia funga kwa masaa mawili. 200,000 umeitoa wapi kwa masaa mawili jamani? TRA wenyewe wanasema kwamba wanakupa miezi mitatu ulipe. Leo wanakuja wanatuambia siasa, kwa nini? Hapa wote kila mtu anajua majukumu. Hapa hatufungui maduka hata wiki. Mpaka kieleweke, tunamtaka mkuu wa mkoa.
Kama ni kikao kifanyike leo, tukitoka hapa tuwe na mwafaka. Na kitu kingine cha pili, kama hatuendi kwa mkurugenzi huko huu sasa hivi hapa hapa tunaweza kumaliza kwa kuchagua uongozi wa wafanyabiashara.
Naomba wafanyabiashara tuwe kitu kimoja, tuwe na umoja. Ndio. Naombeni tuwe na umoja. Haya yote yanatokana kwa sababu hatuna umoja. Tungekuwa na uongozi wa wafanyabiashara, tungekuwa tumenyanyuka, tumeenda hata kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi, haya yote yangekuwa yametatulika.
Maamuzi yenu, mnanisikia jamani? Maamuzi yenu ndio tunayoyafanyia kazi ya pamoja. Kwa hiyo nampa nafasi mkuu wetu wa polisi wa wilaya atoe maelezo, lakini haimaanishi kwamba akisema ndio amemaliza. Nyie mkiona kwamba bado mnataka twende mbele, mimi nimesema nitakuwa hata chai yenyewe sijainywa.
Niwape pole sana. Manake nitoka jana nimekuwa nikipigiwa na nani leo kwamba kuna watu wamekamatwa wamepelekwa lock up. Nikamsikiliza, lakini na mimi naye nikafuatilia kwa kina. Nikasema hapana, hawa watu watoe lock up, mtakuwa mnawaonea, wana malalamiko yao ya msingi, hilo nalijua. Basi asubuhi hii wamekuja viongozi hapa, mimi nikiwa ofisini naendelea na majukumu mengine, nikawasikiliza. Kuwasikiliza nikasikia dasi kwamba alikuwa hapa, sasa kuna sintofahamu imetokea. Nikakaribisha ofisini kwangu, tukazungumza pale, lakini kikubwa walikuwa wananiambia kwamba tumeomba tufanye maandamano kwenda kwa nani? Mkuu wa wilaya. Nikawaambia viongozi wangu, sikilizeni, hebu kaeni hapa tuzungumze. Mambo ya maandamano yana sheria zake. Sasa hii imekuwa ni ghafla mno. Nikauliza shida ni nini? Basi wakanipa 1 2 3 walichokuwa wamekiongea pale na DC. Baada ya kueleza nikasema kweli hii hao wananchi wana haki, lakini nini kifanyike? Dasi ametoa majibu gani kuhusiana na hili? Ikaonekana kwamba mkurugenzi ndio mwenye kutatua shida zetu. Hiyo haina ubishi. Yuko wapi? Yuko safarini, sijui wapi, Dodoma. Akasema yule ndio wasawa kutatua. Sasa mmeliwekaje? Akaniambia hili tumeliweka Jumatatu, ndio nasikia mkurugenzi atarudi, ndio tutaliongea. Sasa na mimi nikamuuliza kule kwa DC tunaandamana tunaenda kufanya nini? Mbona hata mimi naweza nikampigia simu akanipa maelekezo, kwa sababu tunafanya kazi moja na sisi ndio usalama wenu nyie. Nyie ndio mmetuajiri sisi tuwalinde. Nikamwambia hivyo. Nikamwambia basi hamna shida. DC mimi nitampigia kama mmekubaliana Jumatatu, tunachotaka ni amani. Lakini nikasema hivi, kwa sababu mmekubaliana Jumatatu mtatatua, hao wananchi wafanya biashara waendelee na biashara zao, wasigubuziwe. Kuna timu hapa nasikia inapita inafunga sijui service levy. Nikamwambia hapana, lazima wananchi tuelimishwe. Sio kwamba nawatetea, mimi napenda kuongea ukweli. Tukawa tumeondoka na msimamo huo kwamba Jumatatu tumsubiri huyo mkurugenzi atuambie, atuelekeze nini tufanye. Naomba tuwe wavumilivu, tuendelee na biashara zetu kama kawaida, ili swala linaenda kutatuliwa Jumatatu na mimi nitasimamia. Na ndio kazi yangu kuhakikisha mnaongea, mnalizungumza, kwa sababu lazima biashara ziende.
Hayataki kutumia nguvu. Kwa tuko vitani. Hii sio vita. Tunakaa tunazungumza, tunakubaliana hapa 1 2 3 kwisha.